Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana kwenye makala yetu. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Leo hii tunazungumzia masuala mazima ya jinsi ambavyo siasa za Kenya zimekuwa zikiendelea, hususan maandamano yale ambayo yamekuwa yakiongozwa na muungano wa Azimio. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni naibu gavana wa kaunti ya Machakos, Francis Mwangangi, angalau tuweze kujua msimamo wake ni upi kuhusiana na masuala mazima ya maandamano, uchumi wa kitaifa na vile vile mwelekeo wa kitaifa baada ya maandamano haya ya Azimio. Karibu sana naibu gavana kwenye runinga ya Undugu.
Asante.
Na kwa ajili ya haraka upesi tuanzie hapa hivi mwanzo, kaunti ya Machakos iko vipi?
Kaunti ya Machakos tunang'ang'ana kama kaunti zingine. Fedha ambazo wanga tunatarajia kutoka serikali kuu mwisho tulipata mwezi wa 10 mwaka uliopita. So hivyo basi tunang'ang'ana tu kupitia kwa uongozi wa gavana wetu Wavinya Ndeti. Ni kung'ang'ana haswa.
Naam, ukisema ni kung'ang'ana, tumeona mlikuwa kikao na Rais William Ruto na mkaelewana kwamba mtakuwa mnapokea mgao wenyu wa fedha wakati ule ambao mlikuwa retreat kama magavana, na ukisema kwamba mara ya mwisho nyinyi kuweza kupokea fedha mwezi wa 10, ni miezi mingi yale ambayo ameweza kupita tangu mwaka jana. Je, maendeleo ya kaunti mnayafanya vipi?
Kwanza kupitia kwa watu ambao tunashirikiana haswa mashirika kama Benki ya Dunia, World Bank. Kuna mashirika mengine ya kijamii ambayo inahusika na maneno ya miradi kama ya maji, kama ya mahospitali na wengine ambao gavana ametafuta yeye mwenyewe. Kuchaguliwa kwake kama gavana wa Machakos pia tumeona umuhimu wake, kwa sababu kuna mashirika mengi ambayo hapo awali hayakuwa Ukambani, hayakuwa hapa Machakos, lakini kwa sasa tunayaona. Ya pili ni hizi hela kidogo tunakusanya huku kwa kupitia kwa watu wetu, kama za ukienda sokoni wakati unauza mifuko yako, kuna ile unalipia kwa county government, kuna leseni, so kuna yale sisi wenyewe tunakusanya. Tukikusanya saa ingine inasaidia kulipa mishahara na pale, saa ingine inasaidia ikiwa kuna kitu kimebaki, tunaangalia ni mradi upi, lakini kuna shida sana.
Tumezungumza na baadhi na tumeweza kusikia baadhi ya magavana wengi wakilalama kwamba hadi kufikia sasa kuna wale ambao walioajiriwa katika kaunti bado hawajalipwa, wakiangazia masuala mazima ya pending bills ndio pia zinaweza kuwafanya kwamba wakose kuwa na hela hata za kuwalipa. Pengine katika kaunti ya Machakos mmeweza kuhakikisha kwamba kila mwezi mnalipa kwanza madaktari na wafanyibiashara na wafanyikazi wengine wale ambao wapo katika kaunti ya Machakos.
Hiyo tumehakikisha wamelipwa, lakini unajua kuna ukame. Wakati kuna ukame shida zinaongezeka. Ukame unaleta madhara mengi, kwa sababu utapata stima hakuna. Kwa hivyo wale wanaotumia stima saa ingine wanaathirika kwa sababu kuna ile rationing saa zingine. Kuna ukame pia unamaanisha watu hawana chakula. Na gavana kuna mradi ameanzisha wa kupea watoto ambao ni wachekechea ambao ziko katika kaunti yetu. So kwa muhula huu gavana amejaribu juu chini kupitia haswa kwa marafiki wake na wamepewa chakula cha kutosha au wanakula shuleni. Na ndio maana hata mimi nasema ya kwamba serikali kuu waangalie shule za msingi na shule za sekondari, walete ile watu kukula shuleni, ndio hao wanafunzi waweze kuwa shuleni na wale wametoroka tayari kurudi. Jambo la pili huu ukame umeleta ukame pia wa kifedha, kwa sababu Wazazi wengi hawajaweza kulipia karo watoto wao, na hivyo basi tumeona watoto wengi wameacha shule, wametoroka. Lakini kukiwa na chakula shuleni na mwalimu mkuu hana ile shida sana ya karo, serikali kuu imepeana bursaries, hawa watoto watakuwa shuleni na mzazi sasa atabaki na ile kazi ya kuangalia wale watoto wengine watakula nini isipokuwa wale wako shuleni. Na jambo lingine la mwisho ni kwamba huu ukame pia umeleta ukame wa chakula. Watu ambao ni watu wale wamestaafu kufanya kazi na wakona hawana ile fedha ya kuweza kujimudu. Watu kama hao saa ingine inatubidi tuwasaidie kama county government. Kuna watu mayatima ambao hawana mtu mbele ama nyuma. Hao watu wanakuja kumulilia gavana kila siku. Watu kama hata shule zingine inafika mahali unaona mwalimu anakuja White House kwa gavana anamwambia watoto wengi wanaanguka shuleni. Ukiuliza mtoto anakuambia ako na siku mbili tatu bila kula. Pia inabidi saa ingine hata yeye mwenyewe ajitolee ndio watoto kama shule kama hizo zipate chakula.
Kweli.
Ndio nasema kuna mashida mengi saa hii ambayo tunaona kama county tunaathirika. Na kwa sababu umeniuliza swali ya mkutano wetu kama Council of Governors na serikali kuu ikiongozwa na rais na naibu wake, ni kweli tulikutana. Lakini pia hata hiyo serikali imechaguliwa tu juzi kama vile tumechaguliwa, iko na shida zake.
Kweli.
Wanatuambia wameingia ofisi fedha hakuna. Wameingia ofisi wamepatana na madeni. Wameingia ofisi wamepata miradi mingi ilikuwa imepewa na wamepewa promises walipe. Wako na challenge mingi kushinda sisi kulingana na yale wao wenyewe wanatuambia. Lakini wametupa ahadi ya kwamba kama counties watafanya juu chini waone ya kwamba haya mambo ya kistabilize, tuseme baada ya mwaka mmoja kuendelea, nchi itakuwa imetulia na wataweza kufanya juu chini waone pesa ya county ile inapaswa kuja kwa county haichelewi.
Hapo sasa.
Yes.
Sasa tuzungumzie, umeweza kuingia vizuri katika mjadala mzima wa siku hii ya leo, na mtazamaji longa nami 0782705705 nitakuwa nasoma jumbe zako 1 2 3. Sasa naibu gavana, kufikia sasa umetuambia kwamba pia serikali ya kitaifa ina madeni mengi yale ambayo pia wanajaribu kuyalipa na vile vile nyinyi kuweza kupata pesa zenu na vile vile kushusha gharama ya maisha. Umesema mengi kuhusu gharama ya maisha ile ambayo inawakumba wanafunzi na walimu na hasa katika kaunti ya Machakos. Sasa hivi wanaazimio wameweza kuingia barabarani mara nyingine wakilalamikia kuhusu gharama ya maisha, na wana Kenya Kwanza wanasema kwamba wapewe muda. Kwanza kama kiongozi wa kitaifa, maandamano ya Azimio, wewe ukiwa mwanachama wa Wiper, chama kile ambacho kipo ndani ya Azimio, unaunga mkono maandamano?
Hapana. Kabisa kabisa hapana.
Mbona? Kwa nini?
Na sababu zangu kibinafsi, haya ni maoni yangu, si maoni ya county government ya Machakos ama mkubwa wangu gavana. Ni kwamba serikali kuu ilichaguliwa vile tumechaguliwa. Na leo mimi kama msomi nikipelekwa mbele ya wasomi wenzangu na niulizwe swali kama serikali ya Kenya ipo kihalali ama ni si halali, nitasema ni serikali halali. Na tuko na rais ambaye ni Rais Daktari William Ruto ambaye IEBC walisema ya kwamba yeye ndiye ameshinda.
Naam.
Sisi, mimi kama mwanachama wa Azimio tulienda kotini na nilikuwa katika mstari wa mbele tukisema tuende kotini, na tukaenda kotini. Koti ikaenda ikasema alishinda kihalali na apewe kiapo kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa mimi hii ingine sasa nitaenda kuandamana. Haya, katika maandamano tunaambiwa ya kwamba haya maandamano ni ya kushusha gharama.
Lakini maandamano ya kwanza umeona ya kwamba watu wamevunja vitu kila mahali. Sasa hiyo ni maandamano aina gani? Unasema wale watu unajaribu kusaidia ndio unangonga zaidi, hata wengine wanaendelea kufa.
Jaribu kusaidia kidogo.
Jambo lingine, tukiangalia tunasema tunaenda maandamano kama Azimio, lakini kila mahali tunaona ni mtu mmoja, ni kama ni maandamano ya mtu mmoja.
Mm.
Sasa mtu mmoja ndiye anafanya ndio hizi vitu tunasema 10 ambazo ni nzuri, hata mimi nakubaliana nazo. Hizi vitu 10 wanasema kwani ni mtu mmoja ndiye anakuwa anaathirika zaidi?
Mm.
Jambo la tatu, sisi nasema hivi tukiwa viongozi wengi kutoka katika eneo ya Ukambani. Katika uchaguzi uliopita, si huu wa Ruto, uchaguzi wa muhula wa pili wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, Jubilee.
Mm. Kweli.
Tulienda tuka uchaguzi, tukafanyiwa mambo mengi, na wakati tu hatukuwa tunatarajia, tukaona kiongozi wetu amekimbia, amepata handshake na rais.
Kweli.
Hakuna mtu mwingine katika hiyo fugufugu ambaye alikuwa anajua isipokuwa kiongozi wa ODM na msichana yake.
Mm.
Wao wawili ndio walikuwa wanajua kuna handshake. Sasa walipoenda handshake hiyo miaka 5 iliyopita, Raila Odinga hakuna mtu mmoja kutoka Ukambani alipeana akapewa kazi na Uhuru Kenyatta.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ile miradi yote alienda ya handshake yote ilienda Luo Nyanza.
Lakini anasema kwamba Kalonzo alipewa awe balozi wa amani.
Ngoja, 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 wacha hiyo maneno.
Mm.
Tunaongea juu ya miradi. Mimi kura yangu nilipigia mtu mmoja ambaye anaitwa Raila Odinga. So nashindwa wakati inasemekana ya kwamba ati miradi yote ya karibu over 20 billion yote imeenda eneo moja.
Mm-hmm.
Kwani sisi Ukambani hatukupiga kura?
Mm.
Unataka kuniambia Ukambani kura yake it doesn't count? Na wakati huu wowote nenda ukaangalie katika nini. Nataka IEBC watoe hiyo nini? Hiyo mahesabu ya kura.
Mm-hmm.
Luo Nyanza si wao wanapigianga Raila kura mingi kushinda hapa Ukambani. Ni sisi saa yote, hata hii imepita ni sisi tulikuwa mbele. Kwani yani saa yetu sisi wakati wa maandamano, lakini kitu ikipatikana inaenda kwa mtu mmoja. Hapana, hapana, hapana.
Sasa hapa hivi sasa naibu gavana.
Na jambo la mwisho, tukue watu wa kuheshimu sheria.
Mm-hmm.
Tukue watu wa kuheshimu sheria. Kuna Independent Electoral Boundaries Commission, IEBC.
Yes. Kweli.
Ikiwa tunataka server zifunguliwe, au ndio wako na server. Server ziko katika ikulu ya rais. Hii ni maneno ya kuambia vijana twende pale tukule risasi wakufe. Kwa sababu kwenda pale si the same na kwenda Harambee House ama kwenda bunge kupeana hiyo petition tunasema tunapeleka. Hiyo ni kutishia madhara ya watu wengi.
Mm-hmm.
Na we have to be responsible as leaders. There is no way utaniambia twende maandamano ya kuangamiza Wakenya wenzetu. Sasa wale watu wameumia, serikali imeumia aje hapo?
Kweli. Na hata kuna hii dhana naibu gavana kwamba sasa kinara wa Azimio Raila Odinga alisema hatuandamani Jumatatu peke yake, hata siku ya Alhamisi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alisema kwamba aliweza kupoteza nusu ya kiwango cha fedha kile ambacho huwa anakipata kila siku katika hiyo siku ya Jumatatu. Nyie kama magavana au naibu gavana au kiongozi wa kaunti, je, unaweza kubali maandamano kama yale yafanyike katika kaunti ile ambayo wewe unaongoza, ukitazamia kwamba katika kaunti ya Nairobi yule ambaye yupo anaongoza katika eneo hilo anasema kwamba wamepoteza pesa nyingi sana siku ya Jumatatu na sasa wameongeza siku ya Alhamisi?
Naweza muomba kiongozi wa ODM Raila Odinga, ikiwa kweli anapigania Kenya, kupigania Kenya si kumaanisha Wakenya wakufe na yeye anaenda nyumbani salama salamin. Kupigania Wakenya si kumaanisha kuua uchumi wa nchi. Hiyo haisaidii kamwe. So ikiwa kuna shida fulani, badala ya anze kwenda sijui Mombasa kuna nini, unafukuza watalii wale wako huko, unaua uchumi wa pande hiyo.
Unaenda saa hii tulikuwa tunajua Kisumu under Professor Anyang' Nyong'o. Kisumu sasa itakuwa ndio the next city ile itakuwa preferred kwa investment kwa sababu ya effort na juhudi za Professor Anyang' Nyong'o. Sasa tumeona vile wamekuwa. Nani ataenda kuwekeza huko? Kwa sababu unajua kikiumana vitu yako itachomwa, vitu yako itaharibiwa. Na tuliona si wale walikuwa wanatuambia ni polisi, hao ni watu tulijua na ni wafuasi wa yule aliyewaita watoke wafanye maandamano. Na hatujamsikia hata sasa akisema ya kwamba wacheni kuvunja mali hapa Kisumu, tutaonekana wambaya. Vile hatujasikia akikana umwagikaji wa damu, uvujaji wa vitu na uporaji wa mali ya watu ambao baadhi ya hao watu walipigia sisi kama Azimio kura. What kind of thinking is this? Is this? Na tunaelekea wapi kama nchi? Na la mwisho, democracy means the minority can have their say, but majority can have their way because that is their fault. Sasa itakuwa demokrasia iko Kenya wakati sisi kama Azimio tumeshinda, lakini wakati tumeshindwa hakuna demokrasia Kenya. Tuliibiwa, tulifanyiwa nini? Hapana, hapana, hii inatupea jina mbaya kama Kenya imejulikana kama nchi tulivu, lakini sasa watu wataanza kutuona kivingine.
Kweli.
Na niko na sasa nitaanza kufikiria kuna uwezekano maybe nchi zingine huko nje ambazo hazifurahii vile Kenya inaendelea, labda zinasukuma ndio waone Kenya imeangamia.
Kweli.
Yeah.
Hapa hivi tuzungumze sasa kuhusu Raila Odinga na muungano wa Azimio. Tayari amesema kwamba Wakenya wale ambao ni wafuasi wa Azimio kama nyinyi, msusie kutumia Safaricom, msisome gazeti la The Star na vile vile msitumie benki ya KCB. Wewe mwenyewe pengine unatumia Safaricom na unaunga mkono wito ule wa Raila Odinga kwamba Wakenya wasusie bidhaa kama zile.
Hiyo ndio ile jambo nilikuwa nakuambia, unaangamiza uchumi wako, unaangamiza nchi yako.
Kweli.
Okay? Tuseme ni kweli tukuwe watiifu, tuache kutumia hizo services. Ni watu wangapi wa Kenya ambao walipigia Azimio kura wanafanya katika hizo mashirika? Wakienda nyumbani, nani anafaidika? Wakati tunaambiwa tusitumie hizi services za haya makampuni, tunaangamiza uchumi wa nchi. What does the normal Kenyan, what does the country has to do with that? Mimi naona tutafute njia ingine, na ikiwa kutakuwa na mazungumzo ya handshake must end in Kenya. Lazima tuheshimiane. In the next election nikishindwa kama naibu gavana yule ataingia kuja nimkaribisha, nimuombee na nimshike mkono aendelee kuhudumia watu wa Machakos. Isikuwe hii ukora tunaona. Hii haiwezekani. Hii si sawa kabisa kabisa. Na nitasema hivyo because this is the way to civil war. This is how the nikikuonyesha yale nimesoma katika yale nasoma, nitakuambia kwamba hii ndio nchi zinaangamia. Civil war zinaanzanga mchezo mchezo kama hizi vitu zinaendelezwa na Raila Odinga. Lazima as much as we are appreciating his contribution to democratization of Kenya, inafika mahali tumwambia kwamba ikiwa mahali anakosa, anakosa. On this one is wrong.
Sasa tumalizie kuhusu masuala mazima ya maandamano, na sisi ni wanahabari, na sasa lazima pia niweze kuwatetea wanahabari wenzangu, uhuru wa wanahabari na uhuru wa kupeperusha habari katika taifa letu. Raila Odinga aliweza kuwanyoshea kidole wanahabari wenzangu wa runinga ama wa kampuni ya Radio Africa, hasa katika wale ambao ni waandishi wa The Star. Wewe mwenyewe katika muungano wa Azimio, je, mnaheshimu uhuru wa wanahabari ikitazamiwa kwamba wanaazimio wale ambao ni vinara wenyu walisema kwamba msisome gazeti la The Star?
Hata niko nayo hapa. Sijui nani amechukua. Ile jambo nitakuambia ni kwamba ni kuonyesha ubinafsi wetu. Ni kuonyesha ubinafsi wetu. Na ubinafsi wetu unatokea wapi? Wakati tunakona headlines zinasoma Au Raila is taking on Ruto, that is good. When it is on the other side, inasemekana ya kwamba Ruto amsima Raila, hiyo ni mbaya. Hiyo haiwezi kuwa namna hiyo. Well, acha wembe ikate mahali moja, na niseme katika demokrasia vyombo vya habari, wanahabari wenyewe ni wa maana.
Kweli.
Hakuna demokrasia bila hao, na ni vizuri wajitokeze waseme ukweli. Ikiwa Mwangangi ni mwizi, wasimame waseme Mwangangi wewe ni mwizi, unapora mali ya watu wa Machakos, na waseme as it is. Si leo unasema kwa sababu unanisifu, leo nakuona ukiwa mzuri, leo ukiandika ingine inakuwa ni mbaya. Unataka kuniambia kuna any right thinking media, hata kama mtu amelipwa pesa ngapi, huwezi kuona ile uporaji ya mali limeporwa Kenya kwa sababu ya maandamano? Kuna mwanahabari awe ni wa hapa Kenya ama ni wa nje aone umwagikaji wa damu uliotokea hapa? Kuna mwanahabari yeyote duniani anaweza kuja kusimama aseme this is how democracy works? Which kind of democracy is this? Hapana, lazima tuheshimu na tuheshimu wengine ikiwa tungependa tuheshimiwe.
Sasa pia tuzungumzie hili, kumeweza kuonekana vinara wa Azimio sasa wameweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba lazima maandamano yawe, na tuliweza kuona mwaka 2010, mwaka 2018 kulikuwa na salamu za handshake. Mwaka 2007 kulikuwa na serikali ile ambayo iliweza kugawanywa, Raila Amolo Odinga na wafuasi wake, aliyekuwa rais mstaafu Mwai Kibaki na serikali yake. Vile vile mwaka 1997 tuliweza kuona ile muungano ilikuwa inaitwa Connection, sikumbuki jina vizuri. Je, sasa hivi Raila Odinga kwa mtazamo wako nini kile ambacho anaangazia? Je, anaangazia handshake? Na iwapo ni handshake unaiunga mkono, ulikuwa umegusia awali?
Maneno ya handshake, handshake is not a democracy, na siwezi yaunga mkono kabisa kabisa. Ningependa ikiwa Raila Odinga tuliyepigia kura, ikiwa alishinda akuwe rais wa Kenya, na sitaki asumbuliwe. Hata leo angekuwa ni Raila Odinga ako State House, ningeongea yale naongea, nazungumzia, kwa sababu mimi napenda ukweli. Mimi si mtu ya kupeleka hivi, ila inaendelea ni siasa. Ni siasa kwa nini? Ni siasa kwa sababu Raila amezoea ikikuwa hivi furugu furugu kidogo anaitwa sijui nini. I think hiyo inapaswa kuisha kabisa. Kwa nini sisi kama Azimio tunasema bungeni tuko na wabunge wengi? Haya mambo 10 kuna mtu umesikia na ya table bungeni kama motion yazungumziwe, kama petition na petition serikali ifanye jambo moja au jingine? Kuna mtu umesikia? Hata wajumbe wengi karibu 3/4 wamepotelea hii kitu, hata waongei juu yake. So in this case ni vizuri tukue na uhakika. Na mimi kama kiongozi katika eneo hii ya Ukambani, kuna vitu naona na naiona na nitaizungumzia kutoka mahali na keti. Tunaona Raila Odinga anatumia maandamano ndio akuwe a raise enough movement behind him, na sisi we are expecting by now Azimio ikuwe mikononi mwa Kalonzo Musyoka na wao wamshike mkono wote. Lakini vile inaendelea, hata ukiona vile PR timu yake inaendelea tu kumfanya kama ndiye kiongozi na ndiye kiongozi na ndiye kiongozi. Vile miaka inaendelea itakuwa hata Kalonzo wetu atokei mahali popote. Na hiyo ndio sisi tunaona ukiongea na viongozi katika eneo hii, over 3/4 of them, hii mambo tunazungumzia, tunasema hii hapana. Na ndio maana nasema ikienda mahali inafika mahali, hii si kugawanya Azimio, lakini vyama zile ziko katika under Azimio kwanza watoke waende wajifanye strong kwanza, wajitengeneze kama vyama, ndio tukuje kuongea sasa, tuongee vizuri, because vile naona inaenda inakaa tunarudi to the same same cycle, the same same cycle. Na sioni, kusema ukweli, sioni Raila anajaribu juu chini akuwe ni yeye na Ruto, yeye na Rais William Ruto. Lakini ukweli ni kwamba sioni, ikiwa tulikuwa na system, tulikuwa na mapesa, tulikuwa na serikali, tulikuwa na kila kitu, na saa hii tunalelea msituni, tunalelea huku nje, tunasema hata hatujui nini ilitendeka.
Hata we could not with all hiyo system, with hii vitu yote, hatungeweza weka agents wetu wa kutuchungia kura kila mahali. Na tunalia ati mtu ambaye alikuwa opposition, ambaye hakuwa kwa serikali, iliwezekanaje akapenya mpaka akaingia akakuwa ndiye rais? Alikuimbia aje? Na wewe ndio ulikuwa serikali, wewe ndio ulikuwa kusema. Sasa hii uongo tunadanganya Wakenya na tuna haya. Inawezekanaje hata Wakenya wenzangu unaambiwa ati mnakuja muandamane mwende Ikulu? Ni wapi duniani hiyo tumeisikia? Ikiwa unataka kuandamana, andamana, enda nje ya Harambee House, nenda peana petition yako Office of the President. Andamana, enda peleka petition yako mbungeni. Andamana, enda kwa ofisi zingine yoyote. Lakini Ikulu hiyo ni mchezo zaidi.
Kweli.
Hiyo imepita hiyo.
Kweli nasema ni mchezo. Tuzungumze hapa naibu gavana, vile ambavyo serikali kutumia polisi waliweza kuwatawanyisha wanaazimio, inasemekana kwamba walitumia nguvu kupita kiasi. Je, maoni yako ni yapi kuhusu vile ambavyo serikali iliweza kuwatawanya wanaazimio, hususan vile ambavyo tuliweza kuona kuna kijana mmoja yule ambaye aliweza kuuawa na vile vile mwingine akaweza kujeruhiwa katika maeneo ya Kibera? Unasemaje kuhusu hilo?
Kwanza wale tunajua na wale hatukujua waliumia, wengine wakapoteza wapendwa wao. Hizo familia anachukua fursa hii niwape pole zangu. Na niseme kama viongozi, hata wakati tunaitana haya maandamano yakuwa ni maandamano ya amani, sababu hiyo ni jambo ambalo liko katika katiba letu. Tuseme ya kwamba ingekuwa ni maandamano ya amani, hakungekuwa na haja ya polisi. Kungekuwa si maneno ya kusema ati tunaenda Ikulu, and vile watu wanazungumzia si ati ni kwenda Ikulu, kuna yale wanaenda kufanya. Unasema unataka kujipiga kifua, wewe ndio ulishinda na unaenda kuchukua, unaenda kunyakua. Actually the time tunaenda kunyakua ushindi wetu. Sasa hiyo ilionekana wapi duniani jameni? Hiyo ilionekana wapi? So ndio maana nasema tusikuwe watu wa kuvuruga inji, amani ya inji. Ingefaa mimi niseme ya kwamba watu na viongozi hasa wahubiri amani. Ikiwa kuna mazungumzo, yes, mazungumzo iwepo, maneno ya high cost of living ambayo si hii serikali by the way, hata hii serikali ile bajeti wako nayo si yao, na ile ilikuwa ya ile former government. Mandeni ambayo tuko nayo Kenya ni ya the former government. Maneno ya ufisadi mwingi ulioko saa hii, hata unasikia vile inaenda maneno ya telecom mabilioni, maneno ya high cost of projects ni ya the former government. So ukiangalia hata sisi wakati tunasema tunatoka tuandamane, jameni, hawa watu kusema ukweli, maneno ya koti walishinda na tukaenda kotini, tukaspend almost 2 months huko. Sasa wamekuwa ofisi karibu miezi 3. Nini unaweza fanya? Hata yule mama amejaliwa na Mwenyezi Mungu akapata mimba, kweli saa hii inaonekana miezi 3. Unajua lazima tukue strategic. Ndio Wakenya wafike mahali waseme kweli hawa si porojo wako nayo, si kutaka kuharibu inji, lakini wako at least tukiacha hata kama ni mwaka mmoja tu tuone hawa anda hiyo budget waliipata na hii ingine tu wametengeneza ni nini iko ndani ya mwenye nchi. So nikiangalia it's too early kusema kutenda yale tunayotenda.
Shikilia hapo. Mtazamaji, endelea kuzungumza nami. Sasa tumebakisha dakika tu chache tuweze kumalizia kipindi chetu, na pumzika kidogo, nikirejea yapo mengi kwenye awamu yetu ya pili. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo ni ya Funga Kazi. 0782 705 705. Unaunga maandamano, uchumi wa kitaifa unaona vipi? Naibu Gavana, karibu tena. Sasa tuzungumzie kuhusu uchumi wa kitaifa. Nyie kama kaunti mnashirikiana vipi na serikali ya kitaifa ili kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha angalau imeweza kushuka chini kiwango kile ambacho Mkenya wa kawaida ataweza kumudu?
Kuna njia kama tatu tunaweza fanya kama county na kama Serikali kuu, jambo la kwanza ni maneno ya ukuzaji wa chakula. Chakula natofautiana pakubwa sana na wenzetu wakati wanasema tulete subsidy. Subsidy ni kupatia cartel pesa. Hiyo ndio inamaanisha wale watu wamekuwa wakifanya mahindi katika taifa yetu ikuwe so expensive, ndio sasa tunawaongezea pesa ingine. I support an idea where the county government of Machakos will give ama itapatia wakulima seedlings za kupanda, na pia ikiwa inawezekana tuwapee mbolea. Hiyo ndio itamaanisha wakulima wengi wamekuza chakula kwa wingi. Lakini hii ingine ya kupea ni short lived, kwa sababu chakula haitakuzwa ya kutosha na watu wataendelea kupewa subsidy here in here out, na kama nchi ama kama county tutaendelea kuleta chakula kutoka nchi za ng'ambo. Sisi tumekuwa market ya watu wengine wako ng'ambo. Inapaswa kuwa the other way. Sisi tunakuza chakula chetu hapa, tunatosheka na chakula yetu, na ile imebaki tunauza nchi za ng'ambo, tunapata fedha.
Kweli.
Jambo la pili, na ndio maana naona maandamano imekuja, tumekimbia sana kwa maandamano. Ukiona hakuna nchi imeendelea bila kuwa na makampuni ambayo yanakuja kuwekeza hapa na kuanza kutengeneza vitu vyao hapa, alafu wanazipeleka kuuza katika nchi za ng'ambo. Sasa wakati wa maandamano makampuni yanatoroka, hakuna mtu atakuja hapa. Na ndio maana nasema, naongea kama kiongozi. Wakati unasikia kule kaunti ya Nairobi wanasema sasa saa hii zile fedha wanakusanya kila siku wanachukua hafu imeenda chini. Ndio maana kwa sababu makampuni mengi na wafanyabiashara wengi wamefunga. Wakati kuna maandamano watu wengi wanaogopa. Kwa sababu maandamano ya Kenya inakuanga ni fujo, vita, kuuana, kumwagikaji wa damu, vitu kama hizo. Sasa tungeacha demokrasia yetu, tungeiacha iendelee, ikue, alafu ikue. Tunafanya uchaguzi ambao ni verifiable, ni uchaguzi unaofaa, ni uchaguzi uko na uwazi, na ikuwe ya kwamba watu tukifanya uchaguzi leo, kesho Wakenya wanaendelea na mambo yao ya kawaida ya kila siku. Nchi kama hiyo tutakuwa tunaendelea.
Kweli.
Lakini kwa sasa wale wawekezaji tayari wako hapa, tunaendelea kuwaumiza. Wale walikuwa wanadhania kuongeza ama kuongeza pesa zao ndio makampuni zao yaendelee kukua, yaendelee kupanuka, hiyo hakuna tena. Wale wawekezaji ambao wako nje ya nchi hii ambao walikuwa wanataka kuja kuwekeza katika taifa letu, vijana wetu ambao tunawatumia vibaya kuwalipa waende maandamano, wakuwe hawana hiyo fursa, sasa hawatakuja kuwekeza hapa.
Kweli.
Hivyo basi ndio kama kiongozi na kama mtu anajali nchi hii, nasema tutafute njia ingine ya kuongea, ndio tuone ya kwamba hayo mambo tunasema na ni mambo mazuri, tunatafuta njia.
Kweli.
Na niseme kama ikiwa kuna mtu anataka kushindana na sisi hapa Machakos, sisi tukisema tuko na policy ya kulisha watoto wetu ambao wako katika shule za chekechea, na wewe toka na policy yako useme hapana, hiyo ni mbaya, hii ndio nzuri, ndio Wakenya sasa waamue. Sisi ingefaa wakati hii serikali iko, wakileta policy moja waseme tunafanya hii, na sisi tuna kama na alternative, tunaambia Wakenya yetu ni hii na hii ni mbaya kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Hii nchi hii yetu leo tukiwa na wawekezaji kwa wingi, hata taxation itaenda chini. Taxation iko juu kwa sababu yale mashirika yako hapa si wengi vile kulingana na ile fedha tunatarajia kukusanya. Na ndio naona as a country, na hii si hii ya Kenya Kwanza, ilianzia zamani. Ilianzia zamani maneno ya ushuru. So ni vizuri tuangalie na tuzungumze kama viongozi katika taifa hili, ndio nchi yetu iende mbele na tukue na nchi siku za kesho na usoni.
Asante sana. Usemi mzuri, tumezungumza mengi gavana na naibu gavana, kushukuru sana kwa kutukubalia tuweze kufanya mahojiano haya, na nadhani kwamba wale ambao wanahusika Wataweza kufanya kazi yao jinsi ambavyo inavyostahili. Wiki ijayo tutakuwa na kiongozi mwingine tukizungumzia yale ambayo yatakuwa ameweza kujiri wiki nzima. Jina langu ni Zablon Macharia, hadi wakati huo mwingine nasema kwaheri.